Yes, kwenye red carpet na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana hapa Tanzania ambaye pia amekuwa maarufu wake zaidi ni sauti za waheshimiwa, na sura yako na sasa hivi naiona ina Mheshimiwa Kikwete kidogo hivi. Hongera sana mzee kwa kazi nzuri ambayo pia unakuwa ukifanya.
Asante sana bwana. Kwema lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama vizuri. Okay. Leo tuna Rich Mavoko na JK Comedian na mambo haya vipi tena? Nataka kusikia kutoka kwako.
Sisi ni wadau. Kwa hiyo kama alivyokuwa mdau, nakumbuka nimeona katika picha nyingi nyingi Mavoko akiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu. Kwa hiyo kwa sababu yeye hayupo hapa, basi mimi ngoja nije nitie neno hapa. Au sio?
Iko vizuri.
Inabidi nitie neno hapa kwa kijana wangu Rich. Nilimuona wakati akiwa ameanza anza vile. Kwa hiyo nafahamu kabisa vizuri sana. Ni kijana ambaye mpambanaji. Kwa hiyo ukiacha JK kama JK ni kwamba sehemu kama hizi za kujirusha sisi tunapenda. Sio kila siku tulikuwa na viongozi tu bwana. Na sisi tukija kama hapa kidogo tunasahau mawazo bwana. Au sio? Kwa hiyo kijana wangu Rich humu ndani nitazungumza jambo. Bwana.
Kwa muda mrefu sana Rich hajaonekana kwenye career yake, na imani pia ni moja kati ya watu ambao pia ulikuwa unawafuatilia kwa muda mrefu sana. Kwa comment yako ikoje jinsi ambavyo Rich hajaonekana kwenye muziki wake, na imani pia unaamini pia kwenye kipaji chake?
Rich imekuwa kama embe vile. Lazima kwanza unapoona embe limevundikwa sehemu unatarajia kuliiva likiwa limeiva. Kwa hiyo alikuwa kwanza amejivundika vizuri, sasa hivi kaiva, wacha watu wamle. Sina maana hiyo, lakini watu wafurahie kile ambacho alichokifanya yeye. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kujipanga kupo. Ukiangalia upepo, unajua? Unaweza kuta sisi kama sisi mfano ungekuwa upate changamoto, yani wewe mwimbaji peke yako tu, peke yako tu. Ungekuwa una nini? Ni sasa sana mwana hivi dunia yetu tungezaliwa tu wanaume tu peke yake. Nani angekumbuka kuoga? Nani angekumbuka kuvaa nguo nzuri? Nani angekumbuka perfume? Kwa hiyo tulikuwa tunaishi tu. Kwa hiyo wanapokuongezeka watu unajua kumbe natakiwa nionekane niwe msafi. Kwa hiyo Rich amesoma game, akaona sasa hivi sasa nishamsoma fulani na fulani na fulani na fulani. Acha niingie kwa nia nyingine. Kwa hiyo kuna wakati fulani mchezo inabidi usome game kwanza ninakwenda vipi. Ukienda hivi hivi unashangaa chali. Lakini oni kwamba mambo ni mazuri, tunatarajia mziki wake utaenda vizuri zaidi, mambo yatakuwa mazuri, na bado ni kijana mdogo sana ambaye anaweza kafanya mapinduzi mengi tu, au sio?
Na imani pia wewe ni mchekeshaji ambaye pia unageza sana sauti za mastaa na watu maarufu. Nataka kuisikia sauti ya Rich Mavoko kwa mara ya kwanza leo kwenye exclusive interview na kutoka kwa JK Comedian.
Kusema kweli kwa kumsikia kawaida sijawahi. Yaani Rich kumsikia kawaida, ningekuwa nimemsikia kawaida, kusema kweli ningekuachia. Lakini sana sana hapa mimi kwa kipindi cha uchaguzi hichi nimejaza tu wanasiasa tu hapa. Kichwa kimejaa wanasiasa tu ili tuweze kupiga swali muda huu. Lazima tuwe na hali ya hewa jinsi ilivyo. Lakini nione kwamba washabiki wakinihitaji hivyo nitafanya. Kwani bei gani? Ushajua? Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kukashindikana. Lakini kwa sababu leo hii ni kwamba kaja Rich, alafu kuna majendari walikuwepo kama Mr. Sugu, sio mbaya kumpa baraka kwa Sugu, au sio?
Sio mbaya, sio mbaya.
Yeah. Mdogo wangu unasemaje kwanza?
Niko fresh. Mheshimiwa Sugu.
Yeah, unasemaje mwanangu?
Leo tuna Rich Mavoko main tape na Rich Mavoko amepotea sana kwa muda mrefu. Mheshimiwa Sugu, unaliongeleaje?
Yeah, niseme tu kwamba mimi kama Mheshimiwa Sugu ambaye ni mwana hip hop mstaarabu, au sio? Ni mwana hip hop mstaarabu, nimekuja kumpa tagi mwanangu. Unajua dogo anaimba, au sio? Na kama anaimba kuna watu wengine wanasema oh, sijui dogo katoka sehemu gani, katoka sehemu gani. No, I come, au sio? Inabidi tumpe tagi kama amekwenda sehemu fulani hawajamtaji nini na nini, kaona anaweza kujisimamia mwenyewe, au kaenda tena alafu karudi nini na nini. Haina haja kumsusa. Mimi ni dogo sana kwake, na mimi ni mwana hip hop ambaye natambua kabisa mchango wa vijana wadogo wadogo, ni madogo zangu, au sio? Japo nimekuja kwenye siasa, lakini hakuna anayenikimbiza hapa. Nikisema Sugu nianze kuimba, la mwanangu Carrymastory, mwanangu hapa nitakimbiza sana, au sio? Yeah, mimi nasema tu kwamba God bless you. Alafu mimi nawapenda wote. Nampenda Harmonize, nampenda Diamond, napenda ALIKIBA, Huwa mimi sasa brother, nikianza kuchagua madogo niseme nambagua huyu nambagua, inakuwa ikama, au sio? Yeah, sogo moto chini, ah, sogo moto chini, ah. Rich Mavoko, big up sana mwanangu. Mungu akubariki. Acha mheshimiwa niingie ndani, au sio? Yeah.
Mheshimiwa, kabla hujaondoka, najua kuna sauti nyingi sana za viongozi ambao pia umekuwa ukizigeza. Nataka kusikia sauti. By the way, tunaenda kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka huu na imani pia sauti ya mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM sio mbaya bwana, ukituacha nayo, na imani pia na uwe inakupa wakati mgumu pia.
Naomba niwashukuru sana nyinyi wakina Carrymastory, mmenioji sana. Kuna kipindi kile ulimtuma kijana wako sijui Niki Mastori alinioji, na niliwaambia Watanzania waweze kujitokeza katika uchaguzi, waweze kuchagua kiongozi bora. Sio unachagua kiongozi tu kwa ajili ya huruma huruma. Ndugu yangu, taifa halitaki watu wenye huruma. Kwa hiyo ninawashukuru sana vijana wangu, Mwenyezi Mungu akapate kuwabariki na ninawapenda mno. Katika serikali yangu nimejenga shule nyingi, nimejenga mahospitali na ninyi ni mashahidi. Katika masuala ya umbea umbea, wachukueni hata viongozi wakati mwingine muwaweke, kama wanaharibu waharibuni vile vile. Kwa hiyo mimi nashangaa tu mnadili na wasanii na hawa katika serikali yangu ninawaruhusu. Mkimuona kiongozi hajajenga shule na wakati huo huo kuna hela za jimbo, mripueni. Mkimuona kiongozi hajajenga soko, wakati huo huo kuna hela za manispaa, mripueni. Hivi ndivyo Tanzania inavyotaka ndugu zangu. Hatuwezi tukakaa tukareana reana tu. Nchi hii ni ya wote. Kwa hiyo ninawapenda sana na mimi nitaendelea kuwatumbua. Ninawaahidi tu wa Tanzania, naombeni kura zenu ili niweze kuwatumbua hawa ambao hawafanyi kazi kweli kweli. Baada ya kusema hayo, naomba msiandike umbea kwenye heading zenu. Mimi nimekuja tu kuwasalimia kwenye chombo chenu. Carrymastory oe.
Oe.
Serema serema.
Serema.
Asanteni sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.